Basi nimkaribishe ndugu provinsiali kwa neno.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa ni watakie heri nyingi na baraka tele kwa sikukuu ya Mtakatifu Padre Pio. Kama alivyosema ndugu aliyetuongozea misa takatifu, ilikuwa tarehe 23 Septemba, sikukuu ya Mtakatifu Padre Pio, lakini kwa sababu wengi wetu basi tuna majukumu mbalimbali na hatukuweza kushiriki misa ile, tumeendeleza utamaduni au desturi ya miaka mingi ya kufanya misa hii Jumapili inayofuata. Kwa hiyo ninawapongezeni kwa uaminifu huu na kuja kumtukuza Mungu katika sikukuu ya Mtakatifu Padre Pio na kuendelea kuomba sala na maombezi yake, na naamini kwamba anatuombea, anafurahi kwamba tuko hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi yake, na hakika kila mmoja amefarijika na atarudi nyumbani akiwa ameponywa. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wengine tulipata nafasi ya kuadhimisha misa siku ile ile tarehe 23. Tulikuwa hapa kwa misa takatifu iliyoanza saa 11 jioni, na kanisa lilikuwa limejaa hivi hivi tena, watu walifurika, na kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kwa kweli Padre Pio Mtakatifu ana marafiki wengi sana. Basi niendelee kuwashukuru tena na kuwapongeza kwa jitihada za miaka yote kuendeleza juhudi na imani yenu ya kumtukuza Mungu kupitia devotion yenu ya Mtakatifu Padre Pio. Na nishukuru zaidi kwa walioandaa pia misa hii, ndugu Sabas pamoja na ndugu Matei ambao ni wahudumu wa kanisa hili, tunawashukuruni kwa maandalizi yote. Nashukuru hapa kwa ajili yao, lakini kwa ajili ya kila mmoja pamoja na mhudumu wetu wa nyumba ndugu Israel yuko hapa anasaidia kila mara kwa shughuli mbalimbali, na hata ameshiriki pamoja nasi katika misa hii, ingawa najua alikuwa pia na misa nyingine mapema leo hii. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, Mungu awabariki. Nichukue nafasi pia kumshukuru kwa namna ya pekee kabisa ndugu Wolfgang Pisa ambaye ametuadhimishia misa hii takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Padre Pio. Ndugu Wolfgang tulimwomba tu siku hizi, sio muda mrefu, lakini ameonyesha utayari. Yeye alikuwa provinsiali wetu, mhudumu wetu wa shirika katika provinsi ya Tanzania kwa kipindi kilichopita, na sasa anakaa Arusha, anafundisha katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino tawi la Arusha. Na tulipomuomba basi kuja kuadhimisha misa hii pamoja nasi na kutuongozea, alikuwa tayari kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru kwa utayari huu wa kuongoza misa hii, lakini pia hata kwa kutulisha neno la Mungu. Ndugu, asante, asante sana. Nashukuru. Tunawashukuru pia hata wanakwaya. Wanakwaya wetu wametuongoza vizuri katika misa takatifu. Kwa hiyo tumeweza kusali mara mbili kama anavyosema Mtakatifu Agustino. Asanteni kwa utayari wenu na kwa imani yenu. Mungu awabariki pia. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kila mmoja kwa nafasi yake kadiri alivyoweza kusaidia hapa na pale katika maandalizi, lakini shukrani kwa kila mmoja aliyefika hapa katika misa hii, na Mungu kwa kweli kama alivyosema akutie nguvu na kukufariji. Kwa namna ya pekee tunaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu asante hata kwa nafasi aliyotupatia kusali katika kanisa hili. Nakumbuka kwa miaka kama mitatu hivi au minne tumekuwa tukisali katika kanisa la parokia ya Msimbazi, halafu baada ya hapo tunakuja kwa maandamano. Tunafika hapa na sanamu ya Padre Pio. Nitamani kuiona tena ile sanamu, bahati mbaya nimesikia hamkuileta, lakini tulikuwa tunafika na ile sanamu, basi tunasali pale nje na baadaye tunashirikishana mambo mbalimbali tuliyokuja nayo, na baadaye tunafunga vizuri tunarudi nyumbani. Lakini leo tumesali hapa katika kanisa la Padre Pio yeye mwenyewe, Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa baraka hii. Ilikuwa ndoto yetu ya miaka mingi, na tangu tulipoanza msingi mlikuwa mnaona tangu siku ile msingi ulipobarikiwa, na leo hii tumekaa ndani ya kanisa hili tunasali. Kwa kweli Mungu ashukuriwe sana na Mungu atukuzwe. Basi tunaendelea kuwahimizeni, basi muendelee kujiimarisha katika imani na katika upendo wenu kwa Mtakatifu Padre Pio, tukiomba aendelee kutuombea. Na kwa hiyo tutakuwa na programu mbalimbali za sala katika kanisa hili. Hawa ndugu wanaohudumia hapa watatupasha habari mambo yatakapokuwa sawa, watatueleza misa zinafanyika namna gani, na maungamo najua ni kila siku. Kwa hiyo iko nafasi, na niendelee kuhimiza na kukumbusha hili kwamba iko nafasi ya kuungama hapa, kuendeleza ule utume wa Padre Pio wa kuungamisha. Kuungamisha. Kwa hiyo nafasi ipo kila siku. Ukija ukiwaambia walinzi kama padre haiko karibu kwamba tunamhitaji huyo, mara moja atajitokeza. Kwa hiyo karibuni kuchota huruma ya Mungu, neema ya huruma ya Mungu katika kanisa hili la Padre Pio. Lakini pia kutakuwa na programu za kuabudu Ekaristi wakati wote. Kwa hiyo karibuni kwa hilo. Nadhani pia siku za mbele, siku si nyingi, tutakuwa na program ya kuwa na semina za neno la Mungu. Semina za neno la Mungu. Tutaweka wataalamu wa Biblia na watu ambao wana uwezo wa kutafsiri vizuri neno la Mungu na kutumegea, kutufundisha tuweze kuelewa, ili tusiwe na kiu mno ya kukimbilia kule kwingine. Tuje hapa pia tunao wataalamu. Kwa hiyo ninawaomba ndugu hawa wajaribu kuwatafuta hawa wataalamu, wakina William Ngoi, wakina Feliciani, basi na watu wengine pia ndani na nje ya shirika waweze kuandaa masomo kwa ajili ya watu wetu. Tunao ukumbi mkubwa kabisa pale wa kutosha watu wote. Kwa hiyo na sisi basi tujitahidi kufika mara programu hizi zitakapoanza ili tunufaike kiroho. Ni hayo kwa sasa, na labda mwisho nadhani kuna baadaye kuna tutaketi, sio kuketi, lakini tutazungumza pamoja baada ya misa kwa muda mfupi hapa nje. Nadhani imekuwa ni utamaduni au desturi yetu ya miaka yote. Kwa hiyo hata baada ya misa hii tutakuwa na muda wa kuzungumza pamoja, kushare hata kama ni kasoda au ni kitu gani. Halafu baadaye basi tunarudi tena nyumbani tukiwa tumebarikiwa. Niendelee kuwatakia tena yote mema, lakini bila kusahau ili ombi la huyu ndugu. Lakini kabla ya kusisitiza hilo ombi lake, ni washukuru kwanza kwa sababu wana Pio, marafiki wa Padre Pio, mmekuwa na msaada mkubwa sana kwetu. Hata tulipokuwa tunajenga kanisa hili hamkuwa mbali, mlishiriki kikamilifu. Nakumbuka ndugu Mario ulileta mchango kutoka kwa makundi ya Padre Pio na walisaidia kweli, walishiriki kikamilifu. Kwa hiyo najua hata sasa ule moyo bado upo na tutaendelea nao.
Basi.